Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha.
Ya amesema guse niache vile vile ashatengeneza.
Qala Sheikh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar, kitabu cha Al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi. Leo tunaingia babu istihbabi tahniati wa jawabi al-muhannai. Mlango huu wa unapendekeza kumpa tahania mtu ambaye kapata mtoto, na yeye pia kutoa jawabu ya kujibu, sio apewa tahania yeye nyamaze kimya, na yeye atoe jawabu. Tayib, yustahabu, inapendekezwa tahaniatul mauludi lahu, kutoa tahania ya mtoto aliozaliwa kwa yule jamaa aliyepata mtoto, nampa tahania, hongera, lakini hongera hii ya kisheria. Qala ashabuna, msema ashabu Shafi rahmatullah alaihim, wastahabu, na inapendekezwa ayuhanna, kupewa tahania mtu bima, kwa yale ambayo jaa anil Husaini radhiyallahu anhu, yale aliyokuja kutokana na Sayyidina Imam al-Husaini sibtu Rasulillah sallam radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwe radhi, annahu, hakika yeye allama insanan at-tahni'a, alimfundisha mtu tahania. Faqala, akasema, qul, sema, barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrahu. Mtu kapata mtoto unaambia dua hii, naambia barakallahu laka, akubarikie wewe Mwenyezi Mungu, fil mawhubi laka, katika huyo aliotolewa hiba kwako wewe, yani ndio wewe mtoto, barikie wewe mtoto. Washakarta alwahiba, pia na wewe umshukuru aliyokupa hiba, naye ni Mwenyezi Mungu, sio hodari wako. Wabalagha ashuddahu, na mtoto Mwenyezi Mungu ajalie afike umri wa kuwa na nguvu, kuwa na umri wa kufika kama umri wa miaka 40, afike umri na nguvu. Waruzikta birrahu, na uruzukiwe mtoto huyu akiwa mkubwa akufanyie birri, akufanyie wema wewe, sio wale watoto watakuja mwisho akakutukana au akakupiga. Fahamu? Watoto fadhila yao, fadhila za kufundishwa kulelewa na wazee wao, mwisho wake wanampiga mzazi au wanamtukana. Sasa hivi ndio mnamwambia dua hizi, ndio dua za kuombea watu, watoto na watu. Wastahabu, na inapendekezwa an yarudda ala almuhanni, na jamaa yeye huyu almuhanna amrushie yule almuhanni. Almuhanni ndio yule aliyetoa maneno sasa, barakallahu laka fil mawhubi laka, sawa, wa shakarta alwahiba wa balagha shuddahu wa ruziqta birrahu. Huyu ndio almuhanni. Sasa huyu almuhanna naye atamjibu, fayakulu, atasema barakallahu laka, ewe Mungu akubarikie, wa baraka alayka, na kubarikie pia juu yako, wa jazakallahu khaira, na Mwenyezi Mungu akujazi khair, wa razaqaka Allahu mithlahu, na akuruzuku wewe Mwenyezi Mungu pia mfano mtoto kama huyu na wewe upate. Au aizala Allahu thawabak, au Mwenyezi Mungu akupe thawabu zilizo nyingi, wa nahwi dhalika, na mfano haya.
Tumesikia dua eh? Naam. Kwa hiyo sio hongera, sijui congratulation, sijui kitu gani, maneno ni haya. Tukapata mtoto unaambia barakallahu laka fil maulud fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrahu. Namwambia vile yule anajua, ikiwa hana lolote anajua, basi ala aseme jazakallahu khaira, Mungu akujaze khair, basi itakutosha kumjibu kwa uzuri. Naam. Kwa hiyo hii dua hii imetokana na Sayyidina al-Imam Al-Hussein, kamfundisha mtu hii dua hii kama hii. Naam. Kwanza kumwambia, unamwambia baraka yule mtoto, na siku zote tunasema baraka, kipi kikiingia baraka kimepata kheri kubwa. Anawahiwa udogoni udogoni mtoto. Mambo haya yote hayapo hivi sasa. Watoto kwa kuwahiwa wakaadhiniwa wakasomewa zile dua zote tulopita nazo nyuma, kuna sura zile wanakosa watoto, alafu ndio maana wanatufanyia fujo njiani, fujo fujo moja kwa moja kwa sababu mtoto anazaliwa kwenye mazingira ya fujo, basi naye ananikia vile vile kwa fujo. Kwa hivyo hivi vitu muhimu sana kutumia hizi dua, na mtu asipuuze, asipuuze kabisa. Na alwahiba wa shakarta alwahiba, qala Ibn Hajar fi Tufa fi dhikri alwahib nadharun illa an yakuna sahha bihi hadith wa lam narahu bima ra'aytu fi almajmu' Qala ashabuna. Naam, naam. Kuna nyingine, kuna burika laka fi almawhub wa shakarta alwahiba wa ruzqta birahu wa balagha shuddahu. Hii hadithi pia akhrajahu Tabarani, anasema qala al-Hasan, anasema kwanza hadithi inakuja hivi, akhraja Ibn Asakir an Kulthum bin Jawshan. Kulthum jina linakwenda kwa mwanamume na mwanamke. Shapata leo nyingine Kulthum, Shasema mwanamke anaitwa Kulthum au Umm Kulthum. Sasa huyu Kulthum ibn Jawshan qal, amesema Ibn Jawshan, sio binti Jawshan, Ibn Jawshan qal, amesema rahimahullah, jaa rajulun inda al-Hasan, alikuja mtu kwa Sayyidina al-Hasan radhiallahu anhu, waqad wulida lahu maulud, amezaliwa kwa yule mtu yule, amepatikana kwake mtoto maana kazaliwa. Waqila lahu hannika al-faris, ha, anakupatahania wewe faris, mtu kama shujaa. Qala al-Hasan, Sayyidina al-Hasan radhiallahu anhu akasema, wama yudrika farisuhu, wama yudrika afarisuhu, kipi kinakujulisha kwamba huyu ni faris kama mtu shujaa? Qala, akasema kaifa taqulu ya Aba Said, vipi unasema ya Aba Said? Qala, akasema taqulu, tasema burika laka fil mawhub wa shakarta alwahiba wa ruzqta birrahu wa balagha ashudda. Hii nyingine hii ndio maarufu, burika laka almawhub, Mwenyezi Mungu akubarikie huyo, ubarikiwe wewe na huyo mawhubu uliopewa mtoto, manake upate mtoto. Wa shakarta alwahiba, na mshukuru aliyotoa hiba naye ni Mwenyezi Mungu. Wa balagha ashuddahu, na mtoto afikie umri kuwa na nguvu zake, na umri wenyewe ni miaka 40.
Waruzikta birahu, na uruzukiwe na biri yake. Mtoto akiwa mkubwa kufanyia biri, kufanya ihsan. Dua nzuri awahiwe mtu kutoka udogoni, mtoto mchanga kazaliwa, anaomba mzazi na mtoto pia anapata dua hapo. Wa akhraja Tabrani fi du'a min tariqi Sirri ibn Yahya. Naam. Haya, akaendelea kusema washakarta alwahiba, yale hayo washakarta alwahiba ndio haya aliyotaja huyu humu ndani, anasema mima jaa anil Hasan radhiallahu anhu, lakini matni nasema al-Husain, huko chini ndiko al-Hasan. Babesha vitabu sema wote ndugu tu. Haya, wote wako ndani ya jahazi moja. Sayyid Shabab ahli janna, ukisema al-Hasan ukisema al-Husain ndio huyo huyo, huwezi kuwapambanua. Wabalagha ashuddahu, manake qala Ibn al-Qayyim fi kitabihi Tuhfatul Wududi biahkam al-Mauludi au Tuhfatul Wadudi biahkam al-Mauludi, kitabu hichi kipo, hichi kitabu hichi nacho hichi kinataja mambo ya mtoto tu na atakiwa na malezi ya Ibn al-Qayyim, kitabu kidogo hivi, lakini kina mambo mengi. Wahaka al-Azhari, sasa ndani hicho kitabu Ibn al-Qayyim amesema kwamba amesimulia, ametoa hikaya huyo al-Azhari rahimahullah fi tafsiri lafdhati al-ashad, katika tafsiri hili tamko la ashad, annahu hiyo ashad maana ni min bulughi al-insani, toka kubalighi kwa mtu au kufikia, kutoka kubalighi kwa mtu mablagha rijali, akafikia kwenye kufikia mtu mablagha rijali, katika mablagha mkomo wa rijali wani watu wazima, ila 40 sana, mpaka kufika miaka 40. Anaomba mtoto huyo afike umri mpaka huo. Wabalagha ashuddahu, wabalagha ashuddahu. Waqala al-ashaddu mahsuru al-awwal wal-akhir ghayra mahsur ma baina dhalik, wa bulughu al-ashad martabatun baina al-bulughi wal-40, toka kubalighi kwa mtu mpaka kufika miaka 40. Wa maana al-lafdhatu min ash-shidda wa hiya al-quwwatu wal-jalada, mtoto ana nguvu. Tayib, babu annahi ani tasmiyati bil asma'i al-makruha. Mlango huu unakataza watu kuitana majina ya kuchukiza, jina ambayo kila mtu atataka kilisikia mtu atakuwa apende, japo kwamba watu wengine wanaweza kuyapenda kama hayo. Unafahamu? Kama tusema jana. Babu nahi ani tasmiyati bil asma'i al-makruha, mlango unakataza kutoa jina, kumpa mtu majina ya kuchukiza. Rawaina fi sahih Muslim, tumepokea katika sahih Muslim rahimahullah, an Samura bin Jundubi, kutokana Samura bin Jundubi. Samura, na kuna mwanamke pia anaitwa Samra, Samura, na mwanamke pia Samura, na au mwanamume. An Samura bin Jundubi radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la tusammiyanna ghulamaka yasaran wala rabahan wala najahan wala aflaha. La tusammiyanna ghulamaka, usije ukamwita kijana chako yasaran, ndani mtoto wako ukamwita jina Yasara, fahamu? Au rabahan, ndio ukamwita rabahan, wala najahan, na majina yapo hayo, wala ukamwita najaha, wala aflaha, wala usimwite aflaha. Fa innaka, hakika wewe, taqulu, utasema hivi, asamma huwa Asamma huwa feyo inafataha so athumma asamma huwa, je, hapo yupo najaha au yupo aflaha au yupo yasara au yupo rabaha? Kama hayupo tasema la. Sasa hiyo la hiyo ndio inaleta utata. Sasa Mtume maneno yake anaendelea kusema fa innaka, hakika wewe, taqulu asamma huwa, je, hapo fala yupo huyo yasar au yupo rabaha au yupo najaha au yupo aflaha? Kama hayupo fala yakunu, fatakulu iko hayupo, fala yakunu iko hayupo, fatakulu utasema la. Sikiliza uzuri utasema la, utasema la hayupo. Sasa hiyo unaokanya hakuna nini? Maana hakuna huyo najaha. Najaha maana mtu kama mwenye kufaulu. Aflaha pia kama kuokoka, kufaulu. Yasar jambo jepesi, yusra. Rabaha kama jambo la faida, faida, profit. Unafahamu? Sasa wewe unaona fulani yupo, unasema hakuna. Kwa hivyo hamana hakuna maana ya faida, hakuna kwa kufaulu, hakuna kwa kuokoka, hakuna kwa hili jambo jepesi kama hamna. Sasa hiyo hataki Mtume sana mimi. La fatakulu la, utasema la, inma hakika singine hunna arba'un. Haya maneno haya kamalizia kusema huyu Samura bin Jundub, fala tazidunna alayya, msinizidishie mimi. Hii kama ni maneno ya mpokezi wa hadithi, sio kama moja kwa moja kwenye hadithi ya Mtume sana, namna nilivyofahamu mimi. Tupo hakika yatenga humu ndani ya hii sherehe. Hunna, haya maneno manne, la tazidunna, la tazidunna huwa bidhammi dali almuhmala, so la tazidanna, la tazidunna alayya, msinizidishie, ni hayo hayo namna mimi ndio nilivyopokea. Wa maanao alladhi sami'tuhu arba'u kalimati, ndio anasema upokezi Mtu asija kaona kwamba yote ni maneno ya Mtume mpaka hapo mwisho. Haya, la tazidunna alayya, la tazidunna, kwanza kusema la inma hunna arba'u, hakika ya maneno ya majina ni manne. La arba'u fala tazidunna alayya, msinizidishie mimi kwamba nikatoa matano sita, mimi nimepokea manne kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, lakini sherehe inaeleza tena mengi ndani. La tazidunna alayya, qala al-musannif fi sharh Muslim al-Imam Nawawi rahmatullah asema wa bi dhammi dali al-muhmala la tazidunna, wa maana alladhi sami'tu arba'a kalimat, ambayo nimesikia mimi ni maneno manne. Wa kadha rawaituhunna, na vile vile nimeyapokea. Wala tazidu alayya fi riwaya, sizidishe basi juu yangu katika mapokezi, kaongeza jina la tano. Huyu rai wa hadithi nani huyu? Samura bin Jundub radiyallahu anhu. Wala mtu akija kasimulia sitakasimulia akatoa zaidi ya majina manne, ni hayo manne mapokezi. Lakini ndani sheria anasema Imam Nawawi, walaysa fihi man'u alqiyasi, hakuna ndani yake kuzuia kiasi ala al-arba'i, juu ya majina manne, wa yulhaqa biha ma fi maanaha, na kukutanishwa na majina kama hayo na yale ambayo yatakuwa na maana majina kama haya. Yawezekana yako na mengine pia, haiwezekani kuyatumia mtu akapewa mtu majina kama hayo ambayo yatalingana na haya yaliyotajwa hapa na Mtume sana manne. Tupo ala ashabuna tukrahu tasmiyatu bihadhihi al-asma'i al-madhkura, ara watu kupeana majina haya na watu shapeana. Aflaha ipo, najaha ipo, yasara sara ipo, rabaha ipo.
Ribah, Rabah.
Sayyidina Bilal yake Bilal ibn Rabah, fahamu, lakini sio jina lake, jina lake sasa Bilal baba yake. Kwa hivyo babake hapakuwa na haja kugeuza jina la babake, lakini lingekuwa liko hivyo lingegeuzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo qala ashabuna tukrahu tasmiyatu bihadhihi al-asma'i al-madhkura fi hadha al-hadith, katika hadithi hii, wama fi maana, na maana basi majina kama mengine ambayo yatakuwa na maana kama pia itakuwa karaha.
Wala takhtasu karahatu biha wahda, hayahusiana na ukaraha haya tu manne, bali na mengine yapo. Wa karahatu tanzihi la tahrim, karaha hii ya tanzihi lakini inakurubia kwa haramu, lakini si haramu. Ndio maana karaha tanzihi, maana ashaddu karaha, karaha itakuwa ilo na nguvu zaidi. Walillatu fil karahia, na sababu iliyopelekea katika ukaraha majina kama ma bayanahu sallallahu alaihi wasallam fi qawli, yale aliyoyabainisha Mtume sallam katika neno lake. Fa innaka taqulu, hakika utasema asammahu, ye yuko najaha huko, yuko aflah, yuko yasar, yuko rabah. Fayaqul, na jamaa tajibu la, bishaati jawab, jawabu ambayo itakuwa nayo si nzuri. Warubama auqa baadhi an-nasi fi shay'in min at-tayra, huenda kaingia kwa watu kidogo katika ile tayra, mambo kama ya tayra ile bagulio yale. Anasema hakuna furaha huko ndani, hakuna najaha, hakuna nini. Watu mbona nasema maneno haya? Lakini Kiswahili, ukizungumza Kiswahili mna tabu, kwa Kiarabu ndo lugha ya Kiarabu. Najaha yupo? La, la, ala, hakuna najaha huko ndani ya nyumba. Maana kwa na mtu labda ukafahamu na vingine, kumbe jina la mtu, na wengine wakaona ajabu gani. Kwa hivyo moja kwa moja kaondosha utata Mtume sana sana, majina haya yasitumike watu kupeana. Basi na yako na mengine pengine atalingana na haya, sio lazima haya aliyotaja Mtume tu sana, kama anavyosema nazuoni, yapo na mengine, sijui humo tatutajia humo. Tayib, Mtume sallam katika wake zake mmoja alimuoa anaitwa Barra, akamgeuza jina akamwita Zainab, sababu ile Barra maanake mtu mwema, ndio hii itakuwa asama hiya, je, yupo huyo? Mtu asema la, itakuwa kuna mtu mwema, maana Barra. Na kwa nini kujitakasa mtu akaitwa Barra? Ndio Mtume akambadilisha jina akamwita Zainab. Haya, warawina, na tumepokea fi sunani Abi Daud, katika sunani ya Imamu Abu Daud wa ghairi na wengineo rahmatullah alaihim, min riwayati Jabir, kana Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma, wa fihi, na ndani ya maneno hayo haya tunapokea katika sunna aidha vile vile annahyu an tasmiyati Baraka, pia imekataza mtu kuitwa jina Baraka. Unafahamu Baraka yupo Baraka? La, ndio hiyo. La, hakuna baraka. Ala, hakuna baraka vipi? Ndio hayo maji. Sijui tumefahamiana sababu ya kuzuiliwa majina. Jina zuri, lakini sasa itakuwa jina litaleta utata katika watu kuulizana. Baraka yupo? Mtu asema la, hakuna baraka. Hakuna baraka vipi? Warawaina, na tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na tukana Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amwie radhi, jina lake Abdurrahman bin Sakhrin, qala, amesema inna akhna asmin, inna akhna asmin inda Allah ta'ala rajulun tasamma malikal amlaki. Unafahamu hakika ya baya, manake udhalilifu, kitu dhalili, kitu duni, unafahamu? Ndio maana aghna, akhna, inna akhna ismin, hakika udhalilifu wa jina, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, sawa, Taala mtukufu, rajulun ni mtu huyo, mdhalifu wa jina, mtu alikuwa mtu dhalili, Mtu yani umefasiri hapo. Faqala awda'u, maana mtu duni kabisa. Baridi hapo. Mimi si baridi, lakini vitu si baridi baridi ndio utataka. Faqala, amesema inna akhna ismin, inna akhna ismin inda Allah, hakika aliyeduni mno kwa jina mbele ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, rajulun, mtu tasamma, yeye mwenyewe kwa nake kajiita malikal amlaki, mfalme wa wafalme. Malikal amlaki, mfalme wa wafalme. Huyo kwa mtu duni kweli kweli. Basi faqala awda'u, maanake sa'altu aba amri an akhna faqala awda'u, mtu duni chini, zote hizo ismu tafdhili chini. وقال مصنف هذا التفسير الذي ذكره أبو عمرو مشهور عنه، مشهور وعن غيره mwingine. فإن معناه، maana yake hii akhna ashad dhullan, mtu aliyedhalili mno, kali wa udhalifu, wa sagharan, manake duni, dhalili kabisa. يوم القيامة، siku ya Kiyama. Walmuradu sahibu lismi, huyu mwenye jina hili alijiita malikul amlak, alijiita malikul amlak, mfalme wa wafalme. Watu wapeane majina hayo wasiingie kwenye anga za Mungu, umefahamu eh? Mfalme wa soka, mfalme sio kitu gani, umefahamu eh? Mfalme wa wafalme, mtu asiingie atapata asiyoweza. Haya, na fi riwayati, na katika au yuradu naam, manake ya siku ya Kiyama, sahibu lismi bidalili riwayati thania akhyadhu rajuli, mtu ambaye mwenye kuchukiza. Tayib, anasema humu yani hali mbaya, hali ya kuchukiza na kuwa mtu dhalifu, dhalili, kuwa duni, mtu atakayechukua jina hili akajipachika nalo. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine akhna, badala ya akhnaa, akhna bas. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine akhna, maksud badala akhnaa. Wa fi riwayati Muslim, katika riwaya ya Muslim aghyadhu rajulin, sawa eh? Aghyadhu rajulin, mtu ambaye mwenye kuwa na kero zaidi, mwenye kuchukiza wanawake, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Wa akhbathuhu, na ambaye ni mchafu mno, mbaya mno, manake rajulun, mtu kana yusamma malikal amlaki, alikuwa anaitwa mfalme wa wafalme. La malika, sio kama la malika illa Allah. Imemaliza hadithi, hakuna mfalme isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu basi. Ni tena mtu msema malikal muluk, malikal mamlaki. Qala alulama, wanazuoni wamesema rahmatullah alayhi, maana akhnaa wa akhna, maana ile ndio mwanzo imekuja akhnaa na hii riwaya nyingine wa akhna. Akhna nini maana yake? Awda'u, maana duni, wa adhallu dhalili, wa ardhal, ha ake mtwevu tena, kisha kwa maana dhalili. Wajaa fi sahihi an Sufyan ibn Uyayna, na imekuja katika hadithi ya sahihi kutoka Sufyan ibn Uyayna, huyo shekhe wake Imam Shafi rahmatullah alayhi, qala, amesema malikul amlaki mithlu shahan shah, mfano wa shahan shah. Pia ya maneno ya Kiajemi, lakini ana maana kama hiyo kafasiru.
Shah shahani, shahani shah. Wanasema wazama baadhum al-aswabu shah shahan, makika imepinduliwa hii. Wakadhaa jaa fi baadhi al-akhbar fi Kisra qalu wa shah malik wa shahani al-muluk, wakadhaa yaquluna liqadhi al-qudah muayidu, wanaita muayidhun mubidhun mubidhan mubidh mubidhan. Kwa ufupi, na hii shah shahani shah pia kwa maana hizo hizo. Kuna pahala yazieleze hizi nini maana yake hii hapa. Qala al-Kirmani, amesema al-Kirmani rahimahullah, shah bilfarisia al-malik wa shahani al-amlak wa maanahu malikul amlak. Shah shahani maana malikul amlak. Lakin fi qaidati al-ajam, lakini katika kaida zao Waajemi ukizungumza taqdimu al-mudhafu ilayhi ala al-mudhaf, ile mudhafu ilayhi inatanguliza mwanzo, kama kusema babu tahara, babu ndio mudhaf, at-tahara mudhafu ilayhi, ufahamu? Babu tahara, mlango wa tahara, babu mudhaf, at-tahara mudhafu ilayhi. Sasa wao na desturi hii mudhafu ilayhi kuitanguliza at-taharatu babu Kiajemi, ambayo lugha sio ya Kiarabu. Kila lugha sio lugha ya Kiarabu ndio Kiajemi. Sasa tegemea sio lugha gani, lakini wakusudia wakati hawa Wafursi hao ndio imefika sawa. Kwa hivyo shahani shah, shahan shah inatamka na zote hizo amesema, lakin fi qaidati al-ajami taqdimu al-mudaf ilayhi ala al-mudaf wa huwa sukun an-nun min shahan, tasema shahan la bikasri, ukasema shahani shahani shah. Pia na ile he pia ina sakna. Qala Sheikh Zakaria wal ha'u sakina fi al-akhir, pia he ina sakna. Shahani shahan shah, yani mfalme wa wafalme. Imegeuzwa tu mudhafu ile imetangulizwa mwanzo na mudhafu ilikuwa mwanzo imekuwa mwisho. Kwa pia hiyo ina maana. Qala Malik, Sufyan ibn Uyayna anasema qala Malik al-amlak mithlu shahani shah. Hii Malik al-amlak mfano wake kama vile shahani shah. Pia ikiwa kutumia maneno kama haya, kwa sababu inamaanisha kwamba ni mfalme wa wafalme kwa lugha ya Kiajemi. Fikia hapo. Kesho inshallah tutakuja kuondoka babu dhikri al-insani man yatba'uhu min waladin au ghulamin au mutaallimin au nahwihim bismi qabihin liyuadibahu wa yasjuruhu anil qabihi yurawidhu nafsahu. Mlango huu wa kutaja mtu man yatbahu, yule ambaye anamfuata, min waladin, kutoka na mtoto mpaka mwisho. Huu mlango utakuja kuondokea kesho inshallah taala. Ndio hapo, wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.